Sana. Mfalme Sulemani aliandika nyimbo nyingi zaidi ya 1000. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3 anasema zaidi ya nyimbo 1000, lakini wimbo mmoja tu ukatwaliwa kati ya nyimbo zote alizoandika na mithali ukawekwa katika Biblia. Wimbo wa mapenzi unaitwaje? Semeni wote. Wimbo ulio bora, the song of songs, wimbo wa nyimbo. Kwa hiyo wimbo wa mapenzi ni wimbo ulio bora. Maana yake ni nini? Tunapofahamu ukweli kuhusiana na maisha ya mahusiano, tunakuwa na mafanikio katika maisha haya. Mahusiano, mapenzi yalianzishwa na Mungu. Haleluya, the God of love. Na ndiyo maana mahusiano yanapovunjika tunakuwa wapweke. Unaweza kuwa na mme wako, mpo ndani, ndio mpo wawili, lakini una upweke, maana mahusiano yashavunjika. Na ndiyo maana mtunzi wa somo hili anatuambia tutafute kwanza mahusiano na Mungu. Sikiliza, Yesu alifahamu ukweli juu ya mahusiano na Mungu ni ya thamani na yanapaswa kulindwa. Yaani mtu yeyote asikuvurugie mahusiano yako na Mungu. Yeyote, hata mme wako au mke wako. Hapo ndipo chanzo cha mafanikio yako na furaha yako ya maisha, mahusiano yako na Mungu. Na Yesu hakuruhusu jambo hilo, na ndiyo maana alifanya yote, alifanya kazi ya Mungu, lakini wasaa wa kuzungumza na baba yake, wakati wa kuketi miguuni pa baba yake, kuongea naye, kuzungumza naye, kumwaga moyo wake kwake, ulikuwa ni wakati wa maana sana. Na wanafunzi wake walipojaribiwa walitaka kumkimbia, na kimsingi walikimbia. Lakini sikiliza maneno haya. Yesu anaandika ukweli kuhusiana na mahusiano yaliyopo ya msingi kabisa anapokuwa na Baba yake wa mbinguni. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 27, lifungu lilikuwa mahali hapa. Mathayo 27. Mathayo sura ya 27. Okay, ili fungu basi naona limetoka hapa, lakini lile Marko tuliyosoma, Marko 1 mstari wa 35 yenyewe inasema, alfajiri na mapema Yesu aliondoka akaenda mahali pa upweke na kisha akaomba huko na Mungu. Lakini tunapewa mfano mwingine tunapokuwa tukielekea kuhitimisha. Kijana Yusufu wakati amekamatwa na amefungwa pamoja na mateso yote aliyoyapitia, Yusufu alifahamu ukweli kuhusiana na yale mambo anayopaswa kuyafanya yatakayomsaidia kuondoa upweke katika maisha yake. Mwanzo sura ya 39 kianzia mstari wa kwanza anasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa Waishmaeli waliomleta huko. Fungu la pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu, haleluya, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Yaani, pamoja na ukweli kwamba Yusufu alitengwa na ndugu zake, Yusufu alitengwa na jamaa zake na wale ambao walishirikiana nao wakishare mambo ya maisha, alifahamu jambo la msingi katika maisha ya kwamba anapaswa kuwa na Bwana. Alipokuwa na Bwana, Bwana akawa pamoja naye. Haleluya. Na Biblia inasema alipokuwa pamoja naye Yusufu akastawi, akafanikiwa. Mungu akiwa na wewe ni chanzo cha mafanikio yako. Haleluya. Tatizo, watu wengi hawaelewi nini maana ya mafanikio. Wanatafsiri vibaya mafanikio. Mafanikio halisi yanaanza mtu anapokuwa pamoja na Bwana, anapokuwa na Mungu. Hapo ndipo chanzo cha mafanikio.